Liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe, kozela lobi te. Ntango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe, kozela lobi te. Ntango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe, kozela lobi te. Ntango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe, kozela lobi te. Ntango
Katika hisia aweze kumshukuru Mungu au kumsifu Mungu na kumtukuza kwa makuu ambayo alikwenda kumtendea katika wiki nzima na katika maisha yake yote. Amen. Zalela.
Yes.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na nga, mosusu azali te. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu Baba.
Uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na nga, mosusu azali te. Nzambe monene,
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na nga, mosusu azali te.
Nzambe monene, Nzambe monene,
Unatosha kwa neema yako, unatosha ee Mungu.
Wewe ni Mungu waweza,
Asante kwa sababu ya jioni ya leo, asante kwa sababu ya jioni ya leo, asante kwa sababu ya uzima tulio nao, asante kwa sababu ya afya tulio nayo, asante kwa sababu ya baraka, asante kwa sababu ya nguvu, asante kwa sababu ya mafanikio, asante kwa sababu Mungu unaendelea kutulinda.
hakuna aliye kama wewe ni Baba, hakuna kama wewe.
Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa sababu ya watoto, asante kwa sababu ya kina mama, asante kwa ajili ya kina baba hawa.
Nzambe monene, Nzambe monene,
Bwana unaendelea kuwalinda, na ndio maana tunamimina mioyo yetu kwa ajili ya kukulinda Bwana, kwa ajili ya kulitukuza jina lako, kwa ajili ya kukusifu, maana ni mambo mengi unayotenda kwa ajili yetu.
Nzambe monene, Nzambe monene,
Libarikiwe jina lako kwa sababu unatosha.
Nzambe nanga, nanga, nanga wewe.
Hakuna usiloliweza Masia. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu na unatosha.
Wewe ni Mungu
Hakuna usiloliweza Masia, hakuna usiloliweza Mungu wetu.
uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Ninalibariki jina lako kwa sababu ni jina tukufu, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu.
Wewe ni Mungu,
Acha tukuinulie sifa na utukufu, maana wewe waweza, wewe waweza, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe.
wewe ni Baba.
Unatosha, umetosha leo, umetosha jana, umetosha
Nzambe monene,
sifa na utukufu.
Nzambe yo, Nzambe yo, Papa yo, lo, lo, yo.
Haleluya, shangilia Yesu kwa makofi makubwa. Shangilia Yesu, mshangilia Yesu. Ninaamini Mungu ametenda jambo katika maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu amekutana nalo kwenye maisha yako. Acha tuombe kwa ajili ya kipindi cha neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, wana wako sasa tuko tayari kwa ajili ya kulishwa neno lako. Tazama, tumekula vya kutosha kupitia nyimbo na maabudu na sifa. E Bwana, mioyo yetu inahitaji kushibishwa sasa kwa neno lako. Tunamkabidhi mnenaji wa leo mikononi mwako, tukijua hakika Mungu yale yaliyo katika mdomo wake Bwana yametoka kwako. Acha Bwana uzungumze na maisha yetu. Acha kila mmoja akutane na neno lako. Neno Bwana ndilo chakula. Asante Mungu wetu. Tunakwenda kukemea na kuharibu kila mipango ya yule mwovu Ibilisi. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema hii, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuseme amen. Basi ni kipindi cha kulisikia neno. Niombe anaposimama mhubiri wetu tushangilie kwa makofi makubwa. Karibu mhubiri wa leo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Tuna furaha siku ya leo sote kuwa mahali hapa. Nani ambao anafikiria kuwa hapa siku ya leo ni kufuatana na mistake fulani? Amen. Bwana asifiwe sana. Basi ache tumshukuru Mungu kwa sababu ameenda kutupatia moyo sote kukutana na siku ya leo hapa. Amen. Kwa maana kuna wengine ambao huwa wanatamani nafasi hii, lakini labda mwili hairuhusu. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba mwanadamu anakuwa na mipango mingi sana, lakini Mungu anafanya yale makusudi yake. Amen. Lakini sisi makusudi ya Mungu yalikuwa mazuri, ndio maana sote tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Basi tutaenda kuingia katika neno letu la Mungu la siku ya leo, tusikie nini Mungu ambaye alienda kupenda tuchangie siku ya leo. Kwa maana neno hili bado sijaliandaa muda mrefu, hapana. Neno ambalo nilikuwa nimeliandaa jana nilipokuwa kazini, Sehemu ambapo ninapotumika ninatumika ma department tofauti tofauti, lakini sehemu ambayo walinitia nafasi kunakuwa busy sana, nafasi ambao huwa ninaripotia watu ya kuwa wamefanya makosa. Yaani mtu akitia vitu vya mingi ambavyo vikustahili na muripotia, wanampatia point, alafu na vikorije vile vitu. Na nilipofika nikaona ni kawaida, kwa sababu ni kazi yangu ambayo naifanya kila wakati. Amen. Lakini siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa tofauti kubwa sana. Nafika ile sehemu nakutanisha mara hiyo vitu havishuki vingi. Najiuliza kwa nini mara hiyo watu wafanye leo makosa? Amen.
Amen.
Kumbe ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Na somo ambayo nilikuwa niliandaa, nikasikia tu ndani ya roho yangu niko najisikia anaambia, unajua kama utakuwa mhubiri kesho. Nikakosa amani, nikasema nikasikia wananipatia tu andiko katika Biblia. Amen. Sasa just imagine ile ile andiko mule mule ndani ya kazi, nikaanza kuidevelope mule mule, na ambayo nilikuwa nimepangilia kwa wiki yote mzima, yote imebaki tu hapo. Bwana asifiwe. Nikaona kwamba ni makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Acha tuende kusoma kitabu cha Mathayo, ndipo hapo tutaenda kuona somo letu la siku ya leo. Mathayo 13:24, na tutashuka na somo letu linaitwa magugu na ngano. Somo letu la leo tutaenda kujifunza kuhusu magugu na ngano. Amen. Kitabu cha Mathayo 13:24 inasema kwamba akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nao. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita kwa myafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Amen. Bwana asifiwe. Hili somo ndilo ambalo limeenda kupewa siku ya jana. Wananiambia magugu na ngano. Yesu alitoa hii mfano wakati alikuwa iko anafundisha, alafu watu hawakumuelewa. Watu ikawa vigumu kumuelewa magugu na ngano, kwa maana Yesu muda mwingi alikuwa akiongea sana kwa mifano. Amen.
Watu wakashindwa kumuelewa, wakamwendea wakamwambia, Bwana, hii magugu na ngano inamaanisha nini? Amen. Hii magugu na ngano ambayo unatuambia hapa inamaanisha nini? Ndipo akaanza kuwafasiria, akawaambia ya kwamba mpandaji, amen, ambaye alienda kupanda ile mbegu ni mwana wa Adamu. Ukisoma pale chini, ukiendelea na shuka pale chini, utaona ya maandiko. Akawaambia ya pili, ile konde ambayo wanataja pale, ile konde ambayo ule mpandaji alienda kupanda ni ulimwengu. Akawaambia tena, mbegu njema ni wana wa ufalme, na wavunao ni wa malaika, magugu ni wana wa yule mwovu, yule adui ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale utakuta mambo yako mengi sana. Lakini mimi siko wa kufundisha, hapana, kwa maana wa kufundisha ndio ambao wanafuata sana vile. Mimi ni mhubiri, sisi tunamalizana hapo hapo tunapopata hiyo wakati Mungu anasaidia, tunamalizana, kila mtu anabeba vyake venye anabeba. Amen. Wafundishaji ndio mara mingi utanishaka wanaacha vipolo, kesho kesho somo inakuwa ya mwezi ya miezi mbili. Mimi siko kule. Bwana asifiwe sana. Ni hapa ambapo tutaenda kuzungumzia zaidi. Tutajifunza maneno mawili siku ya leo. Tutajifunza magugu na ngano. Tukiangalia katika Biblia, magugu ni nini? Ndio jambo la kwanza tunapaswa kuangalia. Magugu nyingine. Magugu ukiangalia katika tafsiri ina tafsiri kubwa sana. Lakini katika Biblia inafuatana zaidi na hii neno uovu. Amen. Inafuatana na hii neno uovu. Na uovu kwa mujibu wa Biblia ni kitu chochote kinachopingana na utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Magugu inafuatana na hii neno uovu, na uovu ni kitu chochote kinachopingana na jinsi Biblia inaeleza. Na muovu ni yule mtu ambaye anafanya ile uovu. Na ukiangalia mfumo wetu wa leo, watu wengi wanakuwa wanafanya uovu. Amen. Watu wengi wamekuwa wanafanya uovu, hata na kanisani uovu unakuwa. Ukiangalia siku ya leo, watu wengi, hata wachungaji wengi, wahubiri wengi hawahubiri tena safari ya kwenda mbinguni. Muangalie kwa mitandao, hawahubiri tena safari ya kwenda mbinguni, wala hawahubiri tena dhambi. Unajikuta wengi wamesimamia kwenye mafundisho ya unyumba, ya jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kama jamii kubwa kwa leo imeharibika sana, na Biblia inatuambia kama kanisa ni kundi, si ndio vile, la waaminio, na waaminio ndio wale wanakuwa wenye majamii nyumbani. Sasa kile kitu kimekisha kuharibika, na kule kuharibika kimewatuma wachungaji wengi ama wahubiri wengi wasilifundishe tena neno la kwenda mbinguni, wasifundishe tena usafiri wa kwenda mbinguni, wasifundishe tena ufalme wa mbinguni. Wengi wamesimamia na wengi wamepeleka umaarufu wao kwenye kuelimisha jamii. Amen. Tuko pamoja? Ni wachache sana ambao kwa leo unakutanisha wanaongea kwa ajili ya kwenda mbinguni. Ni wachache sana. Na hii uovu, hii magugu, wengi leo tunatengeneza magugu kanisani kuliko kutengeneza ngano ambayo itaenda kuvunwa siku ya mwisho. Amen. Unaweza ukaniambia kwa nini unasema kama tunatengeneza magugu sana? Kwa nini tunatengeneza magugu?
Tunatengeneza magugu kwa njia mingi sana, na Wakristo ambao wanakuwa makanisani siku ya leo wanakuwa ni magugu, sio ngano ambayo tunatengeneza. Na wengi wanatokana na wachungaji kwa leo. Mchungaji, mtanihurumia. Wachungaji ndio wanatengeneza magugu pahali ya kukemea na kupanda mbegu, ijapokuwa magugu yatakuwa, lakini ngano izidi. Amen. Bwana asifiwe sana. Unakuta leo niko na mchungaji wangu Akrame mahali hapa, niko na mchungaji wangu Rama mahali hapa. Mungu leo ananiita na ananiambia, Marko, leo ninakuita wewe uhubiri sehemu fulani, ama nataka unitumikie. Sasa mimi pahali ya kwenda najianza kujiumbia vitu ambavyo nitamchukia mchungaji Akram, nimchukie mchungaji Rama na wengine ambao tuko nao hapa, ili na mimi nipate ngao fulani ambayo nitachomoka nayo niende kuanzia sehemu nyingine. Ndio vitu ambavyo vinakuwa makanisani leo. Nikitoka mimi naenda kule naanzisha kanisa, lile kanisa mtu akitengwa huku, mimi namuita huku nampatia, anakuwa mama wa mama. Mtu amesimamishwa huku, mimi namuita huku nampatia evangeliste. Mtu amefanya maovu huku, mimi namuita huku namfanya kuwa mtu mwingine kanisani. Alafu tunalihubiri neno kusema ya kwamba tunatengeneza mfumo ya watu kwenda mbinguni. Bwana turumie sana. Tunatengeneza magugu ndani ya makanisa, hatutaki kupanda tena ngano. Alafu tukikutanana na mchungaji tunakuwa kama vile magari iko highway. Yaani sitaki tena nione uso wangu na yeye hataki tena nimuone. Lakini tuko katika safari hii. Je, ni kweli tunaenda katika safari ambayo tunategemea kufika ama tuko tunakata makona ya kwenda fasi nyingine? Amen. Tunakwenda wapi? Ndiyo makanisa ambayo leo yako. Ndiyo Biblia inasema nendeni ulimwengu wote mkawafanye mataifa. Ndiyo, ni kweli. Lakini tunawafanyaje mataifa kuwa magugu kuliko kuwatengeneza kuwa ngano? Yale mataifa ambayo Yesu alisema tuwalete kwa Mungu ili siku za mwisho wavunwe. Hawakusema twende tutengeneze ngano, twende tutengeneze magugu, sorry. Lakini kwa leo uovu unakuwa mwingi, hata makanisani tayari imekwisha kuingia. Na Biblia inasema ya kwamba mkiona uovu umeingia hata kanisani, tujue ni siku za mwisho zinakaribia. Bwana asifiwe sana. Leo piko wachungaji ambao hawawezi wakasalimiana, hata kusalimiana tu. Yaani hawatamani hata sehemu za sherehe wakutanani wako pale. Hawatamani hata sehemu za vilio wakutanani wako pale. Wakitia wachungaji unasikia anakuambia wacha wachungaji wataikaa hapa, anakuambia hapana, mimi nitaikaa tu mwa Kristo kule. Kwa nini anakwepa huku anaenda kuikaa kule? Ni kwa sababu roho zetu haziko na kile ambacho tuko tunafanya. Leo kila mtu yuko anapenda kufanya awe maarufu, ajulikane. Je, tunatengeneza nini? Na watu ambao tunaowapeleka, tunawapeleka wapi? Jamii leo imeharibika kubwa sana. Ukiangalia katika wazazi wetu, ndio maana nasema ya kwamba tunatengeneza ni magugu tu. Ukiangalia mama, ndiye mama anakuwa kioo cha watoto nyumbani, lakini unajikuta anavaa uchi, alafu watoto wote anawavika uchi. Alafu kile kizazi tunategemea kesho kikuwe wapi? Unakutanisha mtoto mdogo anza kumvika nguo ya kuishia huko, alafu nguo yote ya ndani iko nje. Kisha kesho mama naye anavaa kama ni kabooka sijui, mbele ya watoto wanaume, ana watoto wa miaka kama 20 na vitu, ndo anavaa, viungo vyote vya mwili vinaonekana. Tunajitengeneza, tunaenda wapi? Bwana atuhurumie sana. Tunatengeneza magugu Kuliko kutengeneza ngano ambayo itakayovunwa. Na haya magugu Biblia inatuambia kwamba watayakusanya kwanza, kuanzia kwa yule ambaye anatengeneza na yule ambaye alitengenezewa, wote wanaenda. Bwana atuhurumie. Amen. Amen. Tuko pamoja. Leo unakuta mtu anafanya dhambi, si kusema hakuna ambaye afanya kidhambi. Hata mtu ambaye anakesha na kuomba usiku na mchana wanafanya dhambi. Hakuna mtu asiye kudanganya mimi ni mchungaji mkubwa, mimi siku Ni Yesu pekee tu ambaye alivaa mwili ambaye hakutenda dhambi. Lakini mwingine wote ambaye alizaliwa na mwanamke anatenda dhambi. Amen. Musa alitenda dhambi, lakini nyuma ya kutenda akaenda akazungumza na Mungu. Aliua. Amen. Abrahamu baba wa imani alitenda dhambi. Mungu alipomwambia ondoka, anaondoka. Anafika sehemu ambacho sehemu anastahili kupita, ni lazima ajisalimishe mbele ya mfalme. Hapo alikuwa amechukua mke wake, alikuwa ni binamu yake, alikuwa ni cousin wake, lakini kwa mujibu wa ile wakati tayari alikuwa ni mke wake. Na Biblia inashuhudia kwamba Sara alikuwa mwanamke mzuri, na akajua tu kwamba mfalme atamtamani, na akijua, na Abrahamu akaona akisema kama ni mke wake mfalme atamuua. Alibidi atumikishe uongo, akadanganya, akasema huyu ni dada yangu. Alidanganya, alifanya dhambi. Amen. Daudi ambaye Mungu anashuhudia mwenyewe ya kwamba hakuna mtakatifu kama vile Daudi, alitenda dhambi, sio moja, sio mbili, lakini yuko na Biblia ilimshuhudia tu. Kwa nini sisi tunapotenda dhambi, pahali ya kutubu, pahali ya kumrudia Mungu, wakikuuliza mama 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 mama, yaani kila mtu anajua kama fulani ametenda hiki, na watu wanashuhudia kuwa fulani ametenda hiki, lakini ukimuuliza analala kumurago, anafika anakataa, ni lazima hata mpige hata masasi ya kufa. Lakini ndani mwake anajua kama hii kitu nimekitenda, na watu wote wanajua kama hii kitu alikitenda, lakini anakata, anakataa katu katu, anasema mimi sikufanya kile kitu. Ndani ya familia unakutanisha, unafanya kitu, watoto wengine wanawaadhibu ndani ya nyumba, ni wewe unajua kama ni mimi kweli nimefanya hiki kitu, lakini unakataa kweli kweli. Umekuwa ligugu, kwa maana hatutengenezi ngano. Umekuwa ligugu, umekuwa umeoza. Wewe pale umeoza. Amen. Bwana asifiwe sana. Hata nende haraka haraka, maana najua ya kwamba bado tuna swali ambao mchungaji asema itajibiwa leo, si ndio vile? Acha twende, tuachane na hii wakati. Twende sasa nyingine ambao ngano inapaswa sasa kuwa. Amen. Twende, ngano ni nini nayo sasa? Ngano ni mavuno, amen, ambayo yataenda kuvunwa siku za mwisho. Na mtu ambaye ataenda kuvuna siku ya mwisho ni mtu ambaye hakubali, hawezi akaitika jina la Mungu ambaye anayeomba liende kuaibika. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa katika hali ya je, hata ukiwa kwenye hali ambayo wanakuambia hapa hapapiti mtu, lakini unasema mimi jina la Bwana sitaliacha liaibike. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura 3, nafikiri ni sura 3, pale wanasema habari za mfalme Nebukadneza, Meshaki, Shadraki na Abednego, nafikiri ni pale.
Amen. Biblia inasema ya kwamba mfalme anatengeneza sanamu. Mfalme anatengeneza sanamu. Na hawa watu walikuwa ni watu wageni, tena ni watatu. Biblia haijasema kama walikuwa wenye mwingine. Walikuwa kama sisi tumetoka Afrika tumekuja hapa. Walikuwa ni watatu, tayari wamefika pale. Mfalme anatengeneza sanamu, anasema kila mtu anapaswa kuiabudu hii sanamu. Ndio ilikuwa sheria ya mfalme. Leo Biden aseme leo, kuanzia leo hakuna mtu mwenye atatoka mnyumba, ni polisi tu kuzunguruka mji yote mzima. Na mwenye atakutaniwa iko nje kwa anazunguruka mgari yake nje ataenda jela. Pi mtu atatoka mnyumba hapa. Tutaingia makampani. Amen. Corona ilikuja, walikuwa wanakufungia mnyumba na hauko mgonjwa. Nakumbuka corona wakati ilikuja, nilikuwa natumika kunyama. Wanaenda wanatupima pima, wanatosha madamu mapua, alafu wanakuja kuniambia niko na corona. Niko na corona. Nikasema sawa, wakaniambia kwa hiyo ubaki kama siku 14 mnyumba kwa sababu tumekuta na corona. Lakini siku ambayo walinipima nilishaenda kazini karibuni hata wiki moja na nusu. Nikawaambia sasa mimi nimeshaenda kazini kisha wiki moja na nusu. Kama nilikuwa nayo maana yake kampuni yote inakuwa nayo. Na kama kumepatikana kama karibu hata watu 30 na vitu. Yaani na tulikuwa tunachangia kila wakati, huyu anagusa huyu anagusa, maana yake ni wengi washakuwa nayo. Nikasema asante kwa kunipunguzia na nitapokea. Nikaikaa mnyumba. Siku ya kwanza, siku ya pili wananipigia simu. Uko na chakula tukuletee? Nikamwambia niko na chakula, msijihangaike. Marafiki wanakuja kuniangalia kama kawaida, nawaambia bwana, walinikamata na corona, wanaambia achana vile ni vya wazungu. Tunaendelea. Siku ya nne ilipofika siku 5, wananiambia unajisikiaje na mgonjwa? Nikamwambia ugonjwa ni yenu, mimi siko mgonjwa. Wakaniamuru eti kama bado unajisikia unapumua mzuri, kama unajisikia una tatizo lolote, kesho uende kazini. Nikamwambia siku 14 hazijafika. Wakaniambia hapana, uende kazini usha kupona. Nikamwambia amenipatia dawa, sijapona, ningali mnyumba. Asemi hapana, uende kazini. Nikamwambia na mimi sitaenda. Wakaniambia kama hutaenda tutaripotia, waanze kupatia mapointi kule. Sasa Bwana atuhurumie sana. Hiyo ni mfumo ya kusema sheria ikiwekwa ilikuwa ni sheria ya government, hakuna mtu ambaye angeliipinga. Amen. Na hao vijana wanawekewa sheria, wanaambiwa kila mtu aabudu ile sanamu. Sikia mtu ambaye anayetaka kutengeneza ngano. Amen. Kwa maana walijua ya kwamba watu wote ile amri imewagusa na tayari wameanza kuitembelea, lakini wakasema hata sisi hii amri kwetu haitakuwa. Kwetu hii amri ambayo mfalme ametoa kweli ni mfalme, lakini haitakuwa. Watu wakawaona. Amen. Biblia inatuambia kwamba adui wa mtu ni yule yule. Mlozi hawezi akatoka huko akakuja kukuloga huko. Ukiona mlozi anakuresire, maana yake uyue ndani mwenu mule mule kuna mtu ambaye amempatia connection ya kukuja kumaliza wewe. Amen. Watu wakawaona ambao walikuwa pamoja nao, wakaenda wakawachongea kwa mfalme, wakawaambia mfalme, hawa watu wako hawa watu wako hawa wanakataa kuiabudu sanamu, kwa sababu ilikuwa ni amri ambayo imewekwa. Mfalme akawaita. Mfalme akafikiria labda, kwa sababu ukisoma pale Biblia inatuambia kama mfalme akaanza kuwaambia upya, akazania labda ni kitu ambao wamepitiwa kukifanya. Amen. Na akawaambia, na msipofanya hivyo moto itazidishiwa mara 7. Gusa tu kalikala ka moto tu kumkono tu kidogo tu hapa tu kidole tu hivi, usikie kisu utaruka. Lakini wakaambia kama moto itazidishiwa mara 7, labda angelikuwa mimi na wewe tungeliruka. Amen.
Kuna vingine ambavyo tunavizungumza ni historia, haijakufika huko wewe, lakini tu ilikuwa live. Ni vitu ambavyo vilifanyika. Wale wa vijana wakamjibu jibu ambao waliomupa mfalme lilimkwaza mara mia yule mfalme. Amen. Likamkwaza sana yule mfalme. Yule mfalme akatosha amri ya kuwakamata wale wa vijana waende kuwatupa, lakini wale wa vijana wakurudi nyuma. Kitu kia ajabu, wamesha kuwakamata, wamewafunga, na wale watu ambao waliwafunga ndio walikuwa wa kwanza kuungua wakakufa, lakini hawakukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Na walipofika mule, jambo la Mungu ni la ajabu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba makusudi ya Mungu yanabaki ni pale pale tu. Mungu hakufunulia wengine wote, akafunulia mwenye amri zake. Amen. Akafunulia mwenye amri zake, alikuwa anatosha sheria zake. Angalia vitu ambavyo vinafanyika pale. Na alipoona akageuza. Ndivyo inatupasa kuwa ikiwa tunatengeneza mfumo ya watu ambao wanaenda mbinguni. Haijalishi kuelimisha jamii, ndio tunaongea na vitu ambavyo vinatembea, lakini tukumbuke pia kuwafundisha watu maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu kwa leo imepotea kwa kiasi kikubwa sana makanisani. Leo wahubiri wengi wamekuwa kama wa comedian. Yale ambao wanayosema watu huku mnaona kwa mitandao wanakuwa wanairudilia kama vile wa comedian ambao wanaongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ambayo hawayakamati tena kuwa ni mahubiri, wanakuwa wanayakamata kama vile ni comedy ambao wanafanya. Hayana tena ile uzito. Kwa maana neno ambalo litakalomuokoa mtu, mtu hawezi akacheza nayo. Bwana asifiwe sana. Inapaswa tutengeneze kitu ambacho kinaitwa, ili siku moja sote tusimame tuseme tumepandwa na tumevunwa, ijapokuwa magugu hayakosi, lakini tutengeneze mfumo ya watu ambao watakayovunwa siku ya mwisho. Kila mtu hapa ana siku zake. Kuna ambao wataenda kesho, kuna ambao wataenda kesho kutwa, kuna ambao watazeeka, kuna ambao hawatazeeka, watoto wanazaliwa leo wanakufa. Amen. Sasa wewe ambaye uko hapa siku ya leo, sehemu yako ni sehemu gani? Je, umejichagulia kuwa ligugu ile kabisa yenye ilishashindikana? Lakini jua kama hakuna dhambi isiyosamehewa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Leo inaweza kuwa ni furaha. Mungu leo ananiita na muda mchungaji, ukiwa nibarikie na mimi Mungu ananibariki huko. Anakuja ananitilia mikono, na kesho kwa yetu inakuja inaimba, wachungaji wanakuja ndio furaha, ndio kanisa tunapaswa kutengeneza. Tusitengeneze magari ambayo yanatembea mu highway, ambayo hauwezi ukapiga hata break kusalimia mwenzako habari gani. Amen. Ndio Wakristo wa leo kitu tunavyokuwa hapa. Leo ukiangalia, hata tusiende mbali, hapa hapa tu kuna watumishi ambao hawasemeshanaki tena. Kuna wao ambao hawawezi wakasalimia hata wenzao, hakuna hata lifanyike je. Lakini makanisani wanahubiri, wanakesha, wanafunga, wanaomba. Ni kweli sio kweli? Hatuvioni? Lakini sasa neno ni kwako leo, siku ya leo, wewe uko mgao gani? Uko bado magugu ama unataka kujitengeneza kuwa ngano? Kwa sababu kuja kanisani haitoshi tu. Ni lazima uwe kila wakati unajioji na roho yako. Amen. Kwa maana maadui ni wengi. Shetani ametuteka sana. Anatengeneza kila njia ya kusema tutoke kwenye misingi yetu ili siku moja atuteke. Hii moto ya kutayarishiwa mwanadamu yoyote ule.
Hii moto ina mwenyeji wake, lakini kwa sababu ya upumbavu wetu ndio maana tutakwenda pamoja naye. Kuna wengine hata umshaurie namna gani hawezi akasikia, hata ungelimwambia nini hawezi akasikia. Na sirtu kuanzia hao wadada zetu wa miaka 20, wa miaka 20 kuanzia wa 2000, watoto wazaliwa 2000, onyeshe mikono kwa watu waone. Kuanzia 2000 na kupanda, ambao walianza 2000 na kupanda, onyeshe mikono. Amen. Hata msitie vidole, mnajulikana tu. Hawa dada hata mshaurie namna gani, hata mngeliwaambia nini, wamekuwa na kitu ambao wanatembelea fashion, na hii fashion inaenda kuwaumiza sana, na wadada na vijana wengi wanaangamia. Kuna sehemu ambayo nilisoma jana, Biblia inatuambia ya kwamba eti kuna watu ambao wanakufa kabla ya siku zao kwa sababu ya kutokusikia. Amen. Unakuta unakunywa pombe, unaendesha gari. Unashauriwa kunywa, hata government inatia sheria usikunywe. Ukikunywa ikala kwako utulie, lakini unakamata unaingia barabarani, watakuacha. Leo tema yetu ama somo letu la leo ni magugu na ngano, na kwenda kumalizia kusema leo wewe umechagua kuwa fungo gani? Kwa maana kuna mafungo mawili tu. Amen. Yesu alitosha mfano, alikuwa anamaanisha kitu fulani, kwa maana hakutosha pawazare tu, alitosha kwa maana anajua kwamba hii vitu vinakuja na hii vitu viko vingi. Alifundisha kwa muda wote ambao alikuwa hapa, aliacha wa mitume na wahubiri bado wako mpaka siku ya leo. Leo tunakuwa na manabii wa uongo. Leo tuko na manabii wa uongo ambao kabisa wanakupeleka mzima mzima, na huko unaangalia mtu mzima na akili zako timamu. Unatoka akili zako timamu, unatoka na huko unaenda na unajua kwa sehemu ninapoelekea sio sehemu nzuri. Kama kitu mchungaji aliposema wiki jana, yule mchungaji iko watu wanaikaa kule, alafu anaikaa kama hapa hivi, anaanza kuita mtu mmoja mmoja, ale kuja vua manguo, anavua manguo, anaanza kumkogesha. Akili yako mtu mzima unajiona kuwa kasa mimi niko mtu mzima, lakini unavua manguo katikati ya watu, mtu sio mume wako, unakuja unaanza kukoga pale. Wamama, nani aliyewaroga? Tena ukiangalia hivyo vitu huwa vinafanyika sana kwa wamama. Wamama ni watu wa kwanza kufanya kitu na kuwa na kuwadanganya kwa muda mfupi sana. Amen. Kwa maana wamama wanaamini kwa kusikia. Afadhali sisi tunaamini kwa kuona. Sisi wanaume tunaamini kwa kuona, lakini wamama usipomdanganya haumpati. Amen. Leo nafasi yako iko wapi? Je, umeamua kubaki yule yule ambao ulikuwa jana ama umeamua kubadilika? Neno hili libaki kwako na kwangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe. Mhubiri wetu amekuwa wazi, mimi sio mhubiri, amesema upande ushuke uende wapi, mafungo ni mawili tu, na ni wewe wa kuchagua utakuwa upande gani. Utakuwa upande wa magugu au upande wa ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa upande wa ngano sio kusema kwa mdomo, Ni kwa yale unayotenda ndiyo yatakufanya wewe uwe upande wa ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala la kudanganywa siku hizi, nao wanaume nao wanadanganywa. Tuliona wengine wanachapwa fimbo kanisani, wanatandikwa fimbo, wanaume wazima wanalalishwa, wanapigwa fimbo kanisani. Unajua hivi vitu ni mambo ya kiroho. Yaani yule mtu akifanikiwa kuwakamata kiroho tayari amekumaliza. Huwezi kuona kitu kingine kibaya kwake. Utakuwa mtu wa kwanza kumtetea. Wakija watu wanamsema vibaya, ona, yani kama kupigana utapigana hata ngumi kwa ajili yake, kwa sababu umekamata. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana. Hata kwenye mitandao vijana wetu wanafuatilia sana mafundisho mabaya kwenye mitandao. Wanashindwa kufuatilia mahubiri ya kanisani, lakini wako busy sana kuwafuatilia walimu wa kwenye mitandao na wanawadanganya sana. Sasa hivi kanisa limevamiwa kweli kweli. Ni kwa sababu sisi hatusomi Biblia, ndio maana watu wengine wanashangaa shangaa, na hili lingine limetokea, na hili lingine limetokea. Usishangae. Ni mambo yani yametabiriwa toka zamani, lazima yatendeke tu. Biblia inasema kwamba siku za mwisho maasi yataongezeka na manabii wa wengi watakuja wengi. Wengi. Au ina maana kitu kama ni wengi hawana hesabu, huwezi kuwahesabu. Na watafanya mambo makubwa, watafanya miujiza. Watu wengine watasema huyu ndiye Yesu kabisa huyu. Kumbe siye. Iweni waangalifu. Naomba hawa vijana wetu wawili waje hapa, Jacques na mke wake, njoni hapa tuwakabidhi huu mzigo wenu. Kwa haraka haraka, njoni bwana. Tunawakabidhi hizi Biblia leo. Ni mzigo wa kila siku ya Jumapili tuwaone mnazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu. Tunayohubiri hapa yanatoka humu humu. Na neno la Mungu, Biblia inasema kwamba ndiyo chakula, ndiyo nguvu, ndiyo wokovu. Ukiwa na shida, ukitaka majibu yake utayapata kwenye neno la Mungu. Ukiwa na ugomvi na huyu dada, ukitaka majibu yake ya haraka, lisome neno la Mungu, utapata majibu ya haraka. Mungu awabariki sana. Ngoja tuombe kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaibariki ndoa hii tena, ninabariki vijana hawa. Endelea Mungu kuonekana katika maisha yao ya ujana. Unajua watapitia mengi, lakini Mungu utakuwa upande wao ukiwasaidia, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna lile swali amelikumbusha tena mhubiri, ni kwamba aliuliza swali nitangulize samahani kwa sababu wiki hii nimekuwa busy sana na mitihani ya shule, kwa hiyo sikuweza kuliandaa kwa kweli. Nilikuwa busy alafu yakaja kuingilia mambo mengine. Ile jana yote sikushinda nyumbani, nilikuwa kwenye kikao huko, nimetoka nimepita sehemu nyingine kwenye msiba, nimefika nyumbani kama usiku hivi. Lakini kwa kuwa nitakuwa mhubiri wa wiki inayokuja, nitaanza na hilo swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtapata nafasi ya kulijibu ili kuliweka sawa. Kisha ibada.